Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa masomo yangu, leo tuko katika maajabu ya mshumaa mwekundu. Bado tunaendelea na mishumaa. Mishumaa tutatoka katika mishumaa, tutawapeni udi inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo tunalolifanya. Mwenyezi Mungu alitie mkono, sababu hatuhitaji kuharibu, bali tunachotaka ni kutengeneza na kuongezeana maarifa. Najua wote tunafahamu, kila mmoja anachokifahamu. Wasukuma wanasema uzunzu adinunaga, yani fyonzi hajifyonzi, anafyonzwa na mwenzie. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana uzuri kabisa inshallah. Alhamdulillah. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia afya, namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia hichi kidogo ambacho ninachokifahamu, basi na mimi kuweza kuwafundisha nyie, japo wengine mnafahamu, lakini unaweza ukawa unafahamu moja halafu ukafahamishwa mbili na tatu ukapata nne. Asante sana na wabeja sana, wabeja sana kuendegeleka soda ya ngeni. Leo naongelea rangi nyekundu, maajabu na matumizi ya mshumaa mwekundu. Mshumaa huu uko double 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 double. Mshumaa mwekundu ni mshumaa ambao unaotumika katika kheri na katika shari pia. Kama una dua yako ya kichapo unaitengeneza, basi weka au tumia mshumaa mwekundu, hakika itaenda haraka sana. Na kama unatengeneza dawa yako ya kuita mtu, tumia mshumaa mwekundu, itaenda haraka sana. Na kama unatengeneza kichapo cha kuchapa kichaa au uenda wazimu, weka mshumaa mwekundu, hakika utaona maajabu kabisa. Kuna bwana mmoja nakumbuka, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, anaitwa Sheikh Mavumbi pale Tabora. Yule mzee aliniambia kuna rangi za uhusiano na uchawi ambazo unaweza ukazitumia na zikaupa ule uchawi nguvu, ukafanya maajabu na yakafanyika kwa haraka, kwa sababu umehusisha na rangi husika. Hapa nimeongelea mwekundu na nimevaa mwekundu. Unaona hii, hiyo ni nyota ya simba ambaye ndiye mfalme wa pori. Japo kuna akina tembo, kuna akina ngamia, kuna akina farasi, kuna akina twiga, wale ni warefu zaidi ya simba, lakini simba ndiye anaitwa mzee wa pori. Kwa hiyo na mzee wa rangi ni rangi nyekundu ambayo inatumika katika furaha, inatumika katika majonzi pia. Mshumaa mwekundu unahitaji sasa kumuita mtu kwa kutumia mshumaa mwekundu. Andika jina la unayemuita kwa kutumia sindano. Sindano hiyo iwe mpya ambayo haijachoma mahali popote. Kisha chukua mshumaa, sindano ile, iandika jina la yule mtu mkusudia kumuita mara 7 katika mshumaa. Ukishamaliza kuandika ule mshumaa, chukua bukoloja, pilipili kichaa, kamulia katika maji, nyunkiliro maizi, tureka mbinzi, tatora mache. Ukishamaliza yale maji yale upake ule mshumaa kwa manuizi. We unasema, wewe ni kikohozi, ninaomba fulani bin fulani alikolala akohoe sana, na kadri anavyokohoa ananikumbuka mimi fulani bin fulani. Asile, asinywe, asipate usingizi mpaka anitafute mimi fulani. Yote hiyo utaiandika pia katika ule mshumaa kwa kutumia sindano.
ambayo haijachoma mahali popote. Kanunua tu kisindano kipakiti kile kizima, chomomo sindano moja ndio unatumia kuandikia lile jina mara 7. Ukishafikisha mara ya 7 unaanza kuandika yale manuizi. Ina maana unatoka juu kwenye kuashia huku, unashuka chini kwa kuandika hivi, kwa kuandika hivi, kwa kuandika hivi. Ukifika mwisho sasa umemaliza maneno yake, chora alama ya mshale uliotizama juu, uliotizama juu sehemu ya kuashia. Kisha nuia mishumaa. Tengeneza mishumaa 7, ambapo kila mshumaa utauwasha saa 6 za usiku ukiwa umevua nguo zote. Ukimaliza kuwasha mshumaa wako, unaweza ukavaa nguo zako, kama unaenda kutembea nenda katembee. Mshumaa huo uwake mpaka uishe. Tumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kama hajaja una kimavi. Kumbuka, chukua pilipili kichaa, kamulia kwenye maji, paka mishumaa yako, kisha uiache kauke ukiwa umeshaandika yale majina. Halafu utakuwa unawasha mshumaa mmoja mmoja. Hakika utanipa majibu ndani ya chaneli yetu ya Babu Haji. Soda malizie mwenyewe. Asante sana, asante sana, asante sana, obeja sana. Na baada ya kumaliza, kwa sababu kuna kumuita na kumkamata, hapo umemaliza kumuita, na atakapokuja huyo uliyemuita, mkafanya mambo kwa upendo. Chukua yale maji ya kisimani, yale mmejifanya mambo ya service, paka kwenye mshumaa mwingine mweusi. Narudia tena, chukua yale maji mliofanyia service ya bibi na bwana, paka kwenye mshumaa mweusi. Kisha ule mshumaa mweusi uweke juu ya mchanga ambao umeuchota kutoka kaburini. Mmenipata vizuri? Chukua maji ya service yenu ya bibi na bwana, kama ni kakitambaa, kama ni nini, hata kama kamekauka, chukua hapo tu kanyuzi kafungia hapo pale kwenye ule mshumaa mweusi. Kisha washa ule mshumaa ukiwa umewekwa juu ya mchanga ambao umeufata kaburini kwa manuizi. Washa huo mshumaa kwa manuizi. Furani bin furani, roho yako iwe nyeusi kuanzia leo kuniacha. Umekuwa kipofu macho, masikio mpaka mdomo. Usiongee kitu chochote kibaya kuhusu mimi fulani binti fulani au fulani bin fulani. Washa mshumaa wako ukiwa ndani ya pentagram, kisha acha hivyo hivyo uwake mpaka uishe. Makapi hayo yafunge vizuri kabisa, vizuri kabisa. Tunza ndani ya nyumba yako, kama ni kwenye begi weka, lakini unapofunga pia funga katika kitambaa cheusi. Utanipa majibu. Hiyo ni mujarabu sana tena sana. Hiyo ni maajabu ya mshumaa mwekundu. Pia mshumaa mwekundu unatumika katika masaala ya kuchapa. Kuna mtu anakusumbua, anakuudhi sana, anakuudhi sana. Andika jina lake mara 7 katika mshumaa mwekundu, kisha tafuta kiatu cha kuokota ambacho mtu alivaa kakachanika kikapasuka pasuka katupa. Ule mshumaa ukalishe katika kile kiatu. Kama wewe ni jasiri, nenda kauwashe kwenye kakaburi. Wakikukamata mizimo, ukauwashe kwenye kakaburi ule mshumaa ukiwa juu ya kiatu. Sema na kusafirisha fulani bin fulani, utokomee, na umpe mkoa wa kwenda kuishi au nchi ya kwenda kuishi. Atakwenda atake asitake. Wache hapo unawaka. Hiyo Ni mshumaa mwekundu. Asante sana. Bado kuna ilmu nzito na kubwa sana ya mshumaa mweusi ambao una maajabu mengi na makubwa zaidi ya hizi nilizozisema. Ninachokushauri, fanya sikilabu kwenye video yetu, halafu ukiona kale kameweka ka kidole ka hivi, kuna ka hivi na ka hivi, kale ka hivi kale gonga pale ta, halafu kale ka share kale unakagonga ke, wasukumie na wengine wasikilize mambo ya Soda ya Ngeni. Halafu insha Allah tutaendelea kupeana maujuzi na mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba za mishumaa na udi pia insha Allah taala. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kutenga muda wako kwa kunisikiliza Soda ya Ngeni, japo labda mambo mengine unakuwa hujayapenda, mengine umeyapenda. Hivyo kuna wengine ambao unakuta kwamba labda ni mpinzani wako atarusha ka message ka kijinga jinga, hao huwa nawaambia tu asante, kwa sababu ukibishana na mjinga na wewe utakuwa mjinga. Anayekwambia asante babu kwa somo lako zuri, na mimi huwa nasema tu kimoyomoyo, asante sana ndugu yangu, umefurahia somo langu. Wabeja sana ndagoga kakati kitu kaka, nimemaliza. Na kwa wale ambao mnalalamika, oh, napiga simu upokei, kuna namba ya 34 mwisho hiyo hapo, piga simu hiyo, inapokelewa hata kama itakuwa ni saa 8 za usiku. Iko kwa sababu ya kwangu mwenyewe, ukipiga kama sijapokea jua na kazi nyeti ninaifanya. Mfano kama hivi sasa hivi na rekodi, labda hapa nazungumza, nawapa watu maneno mawili matatu, wewe unapiga simu, nitaimute mlio ili niendelee kutoa somo langu. Asante sana na wabeja sana kundegeleka Soda ya Ngeni. Asante sana producer Manueli, Soda ya Nogi. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atuweke mahali pema peponi. Amina. Wabeja sana.